Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Tunapozungumzia bandari za Ziwa Victoria zipo katika mikoa mitano kuanzia mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza wenyewe, Geita na Kagera. Na kwa ujumla wake katika hayo maeneo niliyoyataja sita, tuna bandari kuu sita ambazo zimegawanyika katika mtiririko huo nilioueleza. Tuna bandari ya Mwanza Kaskazini na Mwanza Kusini, tutapita kuziona ambazo ziko mkoa wa Mwanza. Tuna bandari ya Nansio iko wilaya ya Ukerewe lakini ni Mwanza. Lakini tuna bandari ya Kemondo Bay pamoja na bandari ya Bukoba ambazo ziko pale mkoani Kagera, na tuna bandari ya Musoma ambayo iko katika mkoa wa Mara. Hizo ndio bandari kubwa sita. Lakini tuna bandari ndogo ndogo tunaziita cluster ports. Hizi ziko zaidi ya 18. Lakini tunazozisimamia moja kwa moja ambazo ziko katika operation mpaka sasa ziko kama bandari tatu. Kwa ujumla bandari za Ziwa Victoria zilianza kujengwa kuanzia mwaka 1939 wakati wa ukoloni. Zikaendelea kujengwa mpaka mwaka 1976 ambapo bandari ya Kimondo ndio ambapo ilijengwa. Zimepita katika zikisimamiwa na taasisi mbalimbali kuanzia TRC, Marine Services na baadaye baada ya kuundwa kwa sheria mamlaka ya usimamizi wa bandari ya mwaka 2004, sheria namba 17, ndipo zilikabidhiwa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Bandari zetu zimekuwa na mchango muhimu sana katika uchumi wa taifa na hususan katika mwambao wa Ziwa Victoria. Tunapozungumzia bandari hasa tumejikita katika kurahisisha usafirishaji wa mizigo pamoja na watu. Kwa hiyo mamlaka kazi yake kubwa ni kuendeleza miundombinu ya kibandari, kwa maana ya ujenzi wa bandari zenyewe, magati, kujenga zile kii ambazo meli zinakuwa zinakuja kutia nanga, pamoja na kuhakikisha usalama wa vyombo pamoja na mizigo na abiria wakati wa kupakia na kupakua, ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo sahihi. Kwa muktadha huo utaona moja kwa moja unapoimarisha eneo la usafiri na usafirishaji ni moja kwa moja linaenda kumgusa mwananchi wa chini kabisa. Nitatoa tu mfano kwenye eneo kama la Kimondo, tumeanza kazi ya ukarabati wa bandari ile ya Kimondo ambapo tumeweza kutengeneza ajira kwa wananchi ambao wanazunguka eneo ile. Kwa sasa ukifika tuna watu wasiopungua zaidi ya 50 ambao wamekuwa wakitumika katika kazi za ujenzi wa maeneo hayo ya bandari. Lakini pia tumekuwa tukitoa ajira kwa watu wanaofanya kazi za kupakia na kupakua. Bandari nyingi za huku bado hatujaanza kutumia zaidi vyombo. Kwa hiyo tuna vikundi vya watu ambao wanashiriki katika shughuli nzima ya upakiaji na upakuaji wa mizigo. Tukipita eneo la Mwanza South tutaliona hilo ambapo tuna zaidi ya vibarua 100 ambao wamekuwa wakitumika katika shughuli za kupakia na kupakua. Hivyo unaenda kumgusa mwananchi wa chini kabisa, kumwongezea kipato na hivyo kuweza kusustain maisha yake. Lakini tukiachilia hapo, bandari ni sehemu za mipaka. Kwa hiyo taasisi nyingine ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kama TRA, nao imekuwa ni sehemu yao ya kuweza kukusanya mapato kwa maana ya kodi kwa ajili ya bidhaa zinazoingia na kutoka katika maeneo hayo. Tuna wenzetu pia wa masuala ya TFDA, tuna watu wa kilimo ambao nao pia wanakusanya tozo mbalimbali za serikali. Kwa hiyo utaona moja kwa moja ni mchango gani ambapo bandari imekuwa ikiutoa. Ukienda kwenye bandari kama ya Bukoba, utamkuta mwananchi wa Bukoba ambaye amezalisha ndizi anataka kuisafirisha kuja Mwanza. Kwa Kwa hiyo moja kwa moja yeye kama mkulima anabeba ndizi yake, anaingiza kwenye meli kuja kutafuta soko zuri ambalo linampa faida na kumfanya aweze kuimarika katika kuendesha maisha yake moja kwa moja. Ukiachilia hayo, mamlaka ya bandari pia imekuwa ikifanya kitu kinaitwa corporate social responsibility, kwa maana tunarudisha faida ile tunayoipata katika uendeshaji wa shughuli za kibandari kuhakikisha tu kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri na maeneo ya wananchi wanaotuzunguka katika zile bandari. Kwa mwaka huu wa fedha tumeshaanza kutoa kwa mujibu wa sera yetu inavyotuongoza, tumetoa misaada kwenye maeneo ya elimu pamoja na masuala ya afya. Kwa hiyo tumeenda tumegusa maeneo mbalimbali ambapo tumekuwa tukitoa madawati, tumekuwa tukitoa vifaa vya mahospitalini, mashuka, neti, na hili ni zoezi endelevu. Tunaendelea kwa mikoa yote ambayo inazunguka Ziwa Victoria. Kiujumla bandari zina miundombinu mbalimbali. Tutapita tutaiona kwenye kila eneo ambalo tumekuwa tukitoa huduma. Lakini nitaeleza tu in summary. Nimesema tumekuwa na magati mbalimbali, tuna maghala kwa ajili ya kuhifadhia mizigo, kuhakikisha mzigo unakuwa salama unaposhushwa. Kama mteja bado ana taratibu mbalimbali za kumalizia ili kuweza kuutoa, basi unahifadhiwa sehemu salama. Pia tuna madaraja kwa ajili ya kuunganisha meli na mabehewa. Kwa maana kwamba miaka ya nyuma na mpaka sasa ambayo tumeshaweza kuyafanya ni kwamba reli ya meli, mzigo unaweza ukatoka Dar es Salaam moja kwa moja kwa treni ukafika kwenye bandari ya Mwanza Kusini, ukapita na lile behewa likaingizwa ndani ya meli. Ni meli maalum zinaitwa wagon ferry, ambao na yenyewe ina reli ndani. Na behewa likaingia na mzigo wake likaondoka hapa kwenda mpaka Port Bell Uganda, na likaingia ndani zaidi ndani ya Uganda kwenda kuufikisha ule mzigo. Tutapita tutaiona hiyo operation. Ni kitu cha kipekee sana, hutakiona kwenye bandari nyingine yoyote, utakiona kwenye bandari za Ziwa Victoria. Kwa hiyo tuna hayo madaraja tunaita linkspan. Kwa bandari za Ziwa Victoria yako matatu, kwa maana ya Mwanza Kaskazini, Kemondo Bay, Mwanza Kusini ambayo ndio bandari ya mizigo, Kemondo Bay na Musoma. Kwa sasa tumesha karabati hili moja la Mwanza Kusini ambapo lilianza kufanya kazi toka tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, ambapo baada ya jitihada kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Muungano John Pombe Magufuli akishirikiana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni walipokutana kufufua ushoroba wa kati. Nazungumzia njia hiyo ilikuwa imefungwa kwa zaidi ya miaka 10. Baada ya marais hawa kukutana ndipo tulipofunguliwa, kwa maana reli sasa zikaanza kupitika, madaraja hayo tukawa tumeyafufua. Kwa hiyo tukaanza sasa kupitisha shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Port Bell Uganda. Kwa kweli kilikuwa ni kitendo ambacho kimetusaidia kwa kiwango kikubwa kukuza shehena ya tunayohudumia katika ziwa Victoria. Kwa hiyo nilikuwa nimeongelea hiyo kipekee, lakini tuna vyombo mbalimbali vya kunyanyua mizigo kwa maana ya winches mbalimbali pamoja na forklift ambazo tunazo, tutapita kuziona katika maeneo tofauti. Miundombinu hiyo imegawanyika kwenye kila bandari, huko tutakuwa kila tukipita tutakuwa tunaenda kuiona. Mbali na eneo nililoliongelea ya bandari zile kuu sita pamoja na zile bandari ndogo ndogo, lakini bandari za Ziwa Victoria zinahudumia pia maeneo ya bandari kavu. Tuna bandari kavu moja ambayo iko pale Isaka, Kahama, inaitwa Isaka Dry Port, ambayo yenyewe iko inafanya kazi. Lakini kujiandaa na matarajio tulionayo ya ongezeko la shehena na hasa baada ya kufungua eneo la ushoroba wa kati, hasa kuhudumia soko la Uganda, tuna matarajio ya shehena kuongezeka kwa kiwango kikubwa, hasa baada ya kuimarika kwa reli. Tunajua tunakwenda kwenye standard gauge Ambapo tunatarajia shehena kutoka Dar es Salaam kufika Mwanza itatumia masaa 8. Kwa hiyo tunajua kabisa wenzetu wa nchi zinazotuzunguka wataongeza kiwango cha shehena kwa sababu tutakuwa tumepunguza muda wa kusafirisha mzigo wao. Kujiandaa na hilo basi, mamlaka tayari ilishatwaa eneo la Fela ambalo liko wilaya ya Misungwi lenye takribani ekari 1178 ambazo tayari tumeshawalipa fidia wananchi wa eneo hilo na tayari eneo lile tumeshalitwaa, na sasa tuko katika tumewaweka kupata mshitiri wa kuweza kuangalia ni namna gani bora ya kuliendeleza eneo lile ili tuingie kwenye program sasa ya kuliendeleza. Kwa hiyo kiujumla hayo ndio maeneo ambayo tumekuwa tukiyasimamia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.